Baada ya Haji Sunday Manara kufanya press na kuitisha waandishi wa habari, amezungumza mambo mengi sana ambayo ilikuwa ni kuclear the air kuhusiana na story ambazo zilikuwa zina trend kuhusiana na Zailisa baada ya zile sauti kuvuja, lakini pia akazungumza mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na yeye sehemu ambazo amewahi kufika, kashifu ambazo anazipata kupitia kwa Mwijaku, fadhila ambazo amemfanyia Mwijaku mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kwenye kazi na makampuni tofauti tofauti na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa akamwambia pia ni mmoja kati ya watu ambao wana shepu kuliko wanaume wowote hapa nchini Tanzania, kitu ambacho pia ni kauli ambayo imetembea sana kule mitandaoni. Sasa mke wa Mwijaku ameandika ujumbe mkubwa sana ambao unamuhusu pia Mwijaku, lakini pia faraja yake kwa Mwijaku, ambao ameandika kwa Kiingereza kwamba nitakusomea kwa Kiingereza lakini pia nitakupatia maana yake kwa Kiswahili. Amesema kwamba don't complicate with loser my love, you made it from zero to hero, Mwamba Buton Mwemba au vibana. So akawa amemtaja hivyo. Maana yake ni kwamba usishindane na walioshindwa, mpenzi wangu, ulivyofanikiwa, ulifanikiwa kutoka sifuri hadi kuwa shujaa, au vipi kama sijakosea, hadi kuwa shujaa. So akamuita jina pale Mwemba Button. Hii ndo kauli pekee ambayo ameitaja bidada ambaye ni mke wa Mwijaku kwamba don't complicate with the loser my love, you made it from zero to hero, Mwemba Button Mwemba. Au vipi bana? Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni? Haji Sunday Manara, lakini pia Mwijaku, stories zinakuwa huku zinaenda kule, lakini pia watu wanakompea umri wa Haji Sunday Manara na mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Mimi naitwa Kanivo, bye bye until next time.